Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana wa'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana ya rabbal alamin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Amma ba'd, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia tukaweza kupata nafasi kama hii na fursa kama hii kukusanyikana na ndugu zetu walioko Nairobi, na tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba walikuwa ni sababu ya mkusanyiko kama huu, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa ile nia yao. Bila shaka twaelewa kwamba leo malengo na madhumuni ya kukutana mahala kama hapa ni moja katika kuzungumzia mambo yanayohusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikiwa kuna kitu chochote au mtu yoyote au mambo yoyote yastahiki kupawa kipawa mbele katika kuzungumzwa, basi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yoyote ajue chochote au ayajue mambo yoyote, ikiwa hamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo hajui chochote. Na yoyote anayemjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumjua Mtume ni kumjua sera yake. Kabla hajazaliwa kulitokea nini, alipozaliwa kulipatikana nini, baada ya kuzaliwa kuliendelea kitu gani, na mpaka kufa kwake, na mpaka leo yeye ni mtu aina gani. Huku ndiko kumjua Mtume. Atakayekuwa yuamjua huyu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hafai kusikitika kuwa hajui kitu, huyo ndo amejua kila kitu. Alhamdulillah, wapangiliaji wakawa mahodari katika upangiliaji wao. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uhodari. Maana nimesema wamekuwa uhodari, hakuna kitu kigumu kama kupewa kitu ambacho kwamba kina nyanja nyingi sana, ukichagulie nyanja fulani ukiekee kiwe kitazungumzwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana tandu nyingi, yani lau watu wakaanza leo non-stop mpaka ulimwengu uishe, uwezekano wa kuweza kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila siku katika jambo moja upo, lakini ni lazima kwa kuwa kutungana, ima kwa munasabati au kwa wakati, tutague yale mambo ambayo kwamba hakuna mambo ila yashindana, kuna yale ulawiyat, first priority. Wakapangilia kwa siku hizi azungumziwe katika janibu kadhaa na kadhaa. Wakaonelea kwamba mimi na mimi ni shiriki kuelezea rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na naweza kuzungumza kuwa hii mada ndiyo Mtume mzima sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rahmatun kullu, kwa sababu yeye kuangalia kwake kwa rahma, kuzungumza kwake kwa rahma, kutoa kwake kwa rahma, kupokea kwake kwa rahma, hata kumrekebisha mtu ni kwa rahma, hata kumwadhibu, kumpa punishment mtu kwa ajili ya rahma. Kwa hiyo rahma ndiyo mada Pana zaidi kushinda mada yoyote. Na ndiyo kaona sifa hii moja peke yake ndiyo sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amejipa sifa kama hini, na sifa hii akamtagulia yeye tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtume yoyote aliwahi kupewa sifa akaambiwa yeye ni rahim, ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye peke yake ndo aloambiwa bilmuminina raufun rahim. Kwa nini? Kwa sababu asli yake yeye, kule kutumilizwa kwake yeye, kule kuletwa kwake yeye, ameletwa si kwa jambo lingine ila ni kwa ajili ya rahma. Ni nini rahma? Huwa yapendeza ukikizungumza kitu, ukipe taarifa kile kitu, ili watu wapate kujua hichi kizungumzwacho ni hichi. Tukiwa sisi tutazungumzia rahma, fama hiya rahma? Rahma ni kitu gani? Rahma ni kilima cha Kiarabu ambacho sisi kwa Kiswahili twasema rahma sikitiko. Rahma sikitiko. Kwa upungufu wa lugha ya Kiswahili na upanufu wa lugha ya Kiarabu, kuna vitu viwili sisi zote hivi viwili tumevipa maana mamoja, na katika Kiarabu hivi viwili vina maana tofauti tofauti, vafanana katika maana, lakini hii ina maana panufu zaidi na hii ina maana finyo. Kuna kitu rahma na rafa, kuna rahma na rafa, raufun rahim. Na hapa Mwenyezi Mungu amezikusanya zote mbili, raufun min arrafa na rahim min arrahma. Fama hiya arrahma wama alfarqu baina arrahmati warrafa? Rahma arriqatu wataatuf, upole, zote ni upole, yani ulaini na upole. Uwe laini na uwe mpole, tutakwambia fulani ana rahma. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya tulosomewa hapa asemaje? Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Kwa hiyo haiwezekani fulani ambiwe huyu ana rahma na hana janib minallin, hana ulaini katika muamala wake, hana upole, hana utaratibu. Kwa hiyo fabima rahmatin minallahi, si sababu nyingine, si kwa wewe hodari sana wa kupanga, wala si kwa wewe umelelewa vizuri zaidi, wala si kwa wewe una watu ambao kwamba ni mahodari wa kukuadvise. La, bima rahmatin min Allah, Mwenyezi Mungu tu ametaka wewe linta lahum, uwe laini kwa wao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, lakini ungekuwa si laini, ni mshupavu, hukubali kuambiwa, hukubali kutangamana, hukubali kusikiliza, hukubali kushauriwa, lamfadhu min hawlik, watu wangekukimbia, watu wangekuwa wakuepuka. Hii aya ina mafundisho makubwa sana sana sana. Hakuna aya isiyokuwa na mafundisho, lakini hii aya, na sasa watu wengi ambao kwamba wana matatizo haswa ya kifamilia, utaona sababu ya msingi ni kukosekana rahma katika ile familia. Ima kwa yule head, yule kiongozi hana rahma, ana diktataria, ni dikteta, hakubali kuambiwa, haambiliki, na akiambiwa hakubali kuambiwa, hakurubiki, na ukimkurubia utamkimbia. Lakini angalia Mtume swalla sallam aliambiwa linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, ikawa kila mtu yuona raha kuwa karibu na yeye. Swawirisha wewe, mtu amefanya makosa aje akwambie mimi nipe punishment, ni adhibu, mimi nimemkosea Mola wangu, ni adhibu. Hangekuja akamwambia ni adhibu, ila kujua kwamba hata adhabu yake huyu anayokuadhibu wewe imetanganywa na rahma ndani yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fa'fu anhum, wasamehe, maana wao hawajui namna kuishi na wewe, wao hawajui namna ya kuamiliana na wewe. Fa'fu anhum, wewe mwanzo wasamehe. Na hapa tufundisha namna ya kusamehe. Mwenyezi Mungu atufundisha mfumo wa kumsamehe mtu ni huu alioambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asosamehe kwa mfumo huu kwake haijatabikishika neno la kusamehe. Kusamehe kwa sawasawa kwatakiwa kuwe na sifa mbili: usamehe kisha uchangamanishe na ule msamaha, wastaghfir lahum. Ukishamsamehe muombe na Mungu akusamehe. Mimi nimekusamehe na Mungu akusamehe. Ukisha kumwombea msamaha huyo alokuwa wewe mwanzo umemsamehe na ukamwombea na Mungu atakusamehe, akwambia usimkate, usimwepuke, washawirhum fil amri, bado amiliana na yeye, bado endelesha urafiki na yeye. Amekukosea, maana huwezi kumsamehe mtu kama bado hajakukosea. Yawezekana umsamehe mtu naye hajakukosea? Haingiliki katika akili. Wewe uambiwe msamehe, ila hungeambiwa msamehe ila kashakukosea. Kwa hiyo maadamu amekukosea ndio ukaambiwa msamehe. Baada ya kuwa wewe umemsamehe, ukapewa sifa kubwa zaidi, muombe na Mola amsamehe. Mimi nimekusamehe, ndio kaona Waswahili ukwambia mmekusamehe fi dunia wala akhira, manake mmekusamehe na mmekuombea na msamaha. Lakini si wengi waikamilishao sharti ya tatu, washawiruhum fil amri. Endelea tangamano lako na yeye, mwambie basi nimekusamehe, lakini mimi na wewe maji mbali mbali ngoma. Sisi kule kwetu kuna msemo usema mbali mbali ngoma, yani wewe na mambo yako na mimi na mambo yangu. Bado sio Uislamu tumetufundisha namna hii. Uislamu unatuambia kiwa nyinyi kiongozi chenu ni huyu ambaye kwamba ni rahma. Rahma haiwezi kukamilika mpaka ipatikane hizi thalathatu quyudi, sharti tatu: usamehe, umuombe msamaha, uendelee kuamiliana naye, washawirhum fil amri. Rahma riqatun taqtadhi al-ihsan, ni upole ambao kwamba hukulazimu wewe kumfanyia mazuri, kumfanyia wema, ila almarhumi, kwa ule ambaye kwamba wewe wamsikitikia. Ndio sisi ule alokufa sema marhumi miskini, manake namsikitikia. Sasa huwezi kuambiwa wewe una rahma ikiwa hujamfanyia ihsani yule ambaye kwamba wewe wataka kumrehemu. Haikubaliani useme mimi namsikitikia na umemwekea vikwazo ambavyo kwamba ni madhara juu yake yeye, ambavyo kwamba sharia haitaki umwekee. Kama hatuwezi kusema kama wengine wasema, sasa nifanye nini, namsikitikia mtoto wangu. Mtoto wake ima ni binti hutoka uchi, hutoka amejipamba, mutazayina, mutaatira, sema msikitikia, nimfanye nini sasa, nimfunge ndani? Au sio kwa kumsikitikia, kumfanyia wema ambao kwamba wema kama ule yuhmadu aqibahu, utahimidiwa mwisho wake. Wewe huwezi kulaumiwa na Mwenyezi Mungu na yeye hatoweza kulaumiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni kusikitikiana katika mabaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayaridhii, basi atakuja mtu akesha kulazimisha, mimi nitaka kufanya tendo baya na wewe sema mmemsikitikia au nitajiua, mmemsikitikia sije akajiua. Haula wala quwwata illa billah. Mwate ajiue, lakini usimsikitikie katika hapo. Msikitikie kwa kumweleza haifai hili jambo, ni baya, halistahiki. Kwa nini tusifanye kwa jambo ambalo kwamba kwa njia ambayo kwamba yatakiwa? Hatutokwambia hii hapa ni rahma. Rahma ni upole ambao kwamba huingia ndani ya moyo, sikitiko laingia ndani ya moyo, hukuta ule moyo, yani huufikia ule moyo uka make sense, ukahisi matungu Mazito, ndio mwasema matungu. Matungu, yani ukahisi utungu wakati yule ambaye kwamba wewe wamsikitikia, wakati ikiwa yeye amefikwa na jambo la kumtia matungu. Nikiifupiza, yani ni wakati yule ambaye wewe wadai wamsikitikia, wakati akifikiwa na mabaya na wewe wahisi ubaya. Haijakoma hapa. Na kadhalika ni kufikiwa na furaha wakati wa yule ambaye kwamba wewe wamsikitikia ikiwa amefikiwa na jambo la furaha. Kwa maana ufurahike kwa furaha yake, usikitike kwa sikitiko lake. Na hii ndiyo ilikuwa hali ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wanapopatikana na jambo lolote, na yeye hukosa raha. Akijua wenzake wana njaa, masahaba hawajala, na yeye huwa na njaa zaidi kushinda wenzake. Hii ndiyo hakika ya rahma. Lakini wewe rahma shauri yake na kila mmoja na yake. Limfikalo yeye baya wahisi limekufika wewe, limfikalo yeye zuri wahisi na wewe wafurahia. Maana kuna wengine wachukua upande mmoja tu, tena wakawa na kinyume. Ukifikwa na zuri wasikia dhiki, au ikawa ni hali ambayo mbaya zaidi. In tusibkum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Kuna wengine ni kinyume, kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu hali ya makafiri, na wako Waislamu hali namna hii. Nasallallahu salamata wal afia. Hii ni sifa mbaya kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu aeleza hii sifa ni ya makafiri, kwamba wasokuwa na dini ya Uislamu, mkikutwa na mabaya wao hufurahia furaha. Wakisikia Waislamu wamekutwa na matatizo yoyote, wapigana wao kwa wao, wauana wao kwa wao, wateta wao kwa wao, kwao ndio furaha. Ikiwa na wewe Muislamu utakuwa hali kama hini, si mimi, umejifananisha na hali aliyoizungumza hakika ya Mwenyezi Mungu walivyo wasokuwa Waislamu juu ya Waislamu. Na wakipatikana na mazuri Waislamu sasa wameshikana, kilma kimekuwa kimoja, wapendana, wasameheana katika baadhi ya ikhtilafati zao. Tasuuhum, ya waudhiha hili. Kwa nini wawe kitu kimoja? Kwa nini wapendane? Kwa nini wasaidiane? Kwa nini wasameheane? Muislamu hatakiwi limkere na limuudhi jambo kama hili. Kwa hiyo rahma hakika yake ni kuwa wewe limfurahishalo yule unayemsikitikia la kufurahisha wewe, na linalomhuzunisha yule unayemsikitikia la kuhuzunisha wewe. Na rahma ni sifa na tabia mzuri sana, ambayo sifa kama hii ndo utakuta wazazi humsikitikia watoto wao, ikawa hawawezi kulala mpaka wahakikishe mtoto amelala, ambao leo ni nadira kumpata mtoto kutaka kumuuliza mzazi baba au abuya au dedi au ushakula tu dina, lakini bebi ataulizwa mwanzo. Wao walikuwa hawawezi kulala mpaka wewe ulale, hawawezi kula mpaka wewe ule, hawawezi kufanya chochote mpaka wewe ukifanye. Kwa nini mimi na wewe tushindwe kuwajulia wao? Sababu hakuna rahma. Na ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kila siku tuombe, Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Warhamhuma, ukumbuke saa zote wewe ukumbuke kwamba wao walikuwa na rahma na wewe uwe na rahma juu ya wao. Na hili la kuwaombea wazazi ndiyo alama peke yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliiweka kuonesha kwamba mimi na wewe tukitaka kujijua, je, ni watoto wema? Hakuielezea mahala pengine ila mahala hapa.
Katika hadithi aliyoielezea, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalatha, akasema mmoja katika ambaye kwamba yeye aweza kuwaendeleshea zile thawabu ya yule alokufa ni waladun au waladin salihin yad'u lahu, mtoto ambaye kwamba ni mwema. Ukitaka kujijua wewe ni mwema, jiulize vipi katika kuwaombea wazazi wako baada ya kufa. Ikiwa waombea tukua bishara kwa Mtume kwamba wewe ni mtoto mwema, manake hakusema mtoto, mtoto akamtia na sifa waladin salihin, mtoto aliyokuwa mwema. Manake asokuwa mwema haombei wazazi. Ukijiona wewe huwaombei wazazi, jenga misikiti, jenga madrasa, jenga nyumba za mayatima, peleka watu Maka, peleka watu Madina, bado dalili imewekwa hapa, si mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyosema anayewaombea wazazi wake baada ya kufa huyu ni mtoto mwema. Na leo ndio kitu kimepungua sana, ni wachache kuhisi wanawaombea wazazi wao, sababu hatuna rahma na wazazi wetu. Na hali hii ndiyo akawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana masikitiko zaidi kushinda mzazi yoyote anayemsikitikia mtoto wake yoyote. Na tutaona namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunapoingia kuelezea rahma yake kwa watu tofauti tofauti. Vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana masikitiko kwa umma in general, vipi ana masikitiko kwa hayawani, vipi ana masikitiko kwa watoto wadogo, vipi ana masikitiko kwa wasokuwa Waislamu, vipi alikuwa na masikitiko kwa mabarobaro, vipi alikuwa na masikitiko hata kwa hichi kiti anachokalia au meza anayotolea darasa au kigogo cha mtende anachokihutubia. Pia hata ardhi ameisikitikia, hata mawe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza ni rahma, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuelezea aya tofauti tofauti za kutuonesha kwamba yeye ni rahma. Tuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kama aya tulioisoma. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka kutuelezea katika aya kama hii, akatuelezea tena katika aya nyingine, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kwamba ndiyo sifa yake, amewajieni nyinyi mtume min anfusikum, katika kiraa kingine min anfasikum. Mtume amekuja kutokamana na sisi wenyewe, si jini si malaika, ni sisi wenyewe. Amezaliwa na nyinyi, nyinyi mumemzaa nyinyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, ni uzito kwake yeye sumbuko lenu. Akiona masumbuka apata shida, hataki aone masumbuka. Akiona mwateseka haoni raha. Akiwaona mwafanya madhambi hataki muingie motoni. Mpaka akasema yeye Mtume swalla sallam, mfano wangu mimi na yenu nyinyi ni kama ya mfano wa mtu amewasha moto. Ukiwasha moto lazima kuna wale wadudu huja katika wao, miskini huja ni kutaka ule muanga, lakini hawajui kwamba ule nini moto. Wao wanakuja kuona muanga. Sasa wewe ukawa wafukuza kwamba hii si taa, huu ni moto, mkiingia mtachomeka. Ndio mimi nimekuja na washika viuno, msendeni jamanini, huko nkubaya, mwenda huko mnapokwenda ni motoni, hapafai. Lakini wengine hamutaki, lazima si tumetoka huko, ni huu ni mwanga huu, hii ni taa, hii si moto. Fanye nini? Wala yahliku fillahi illa Halik. Lakini mimi kazi yangu nimekaa, jamanini, rudini rudini, huu ni moto, hamunisikizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amsifu, amwambie sumbuko lenu ni uzito kwake yeye, anasikia dhiki. Leo utampata kiongozi gani hata akakughuri wewe Muislamu ukawa huoni husikii, wataka kumfuata yeye, wataka kumsikiliza yeye kila asemalo, ambao shida yako yeye yako wewe aisikia ni dhiki, akosa raha, akosa usingizi kwa shida yako wewe. Nani atakuwa nani? Kwa nini ukamwata huyo ambaye kwamba Mwenyezi Mungu akuelezea ndani ya Qur'ani na mifano kadhaa wa kadhaa iko wazi yatuelezea namna gani kwamba huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tatizo la Muislamu yoyote ni tatizo, alihisi yeye ni tatizo kwake yeye. Shida ya Muislamu yoyote aihisi hakika ni shida kwake yeye. Lakini wewe uliomwamini ukawa kuna mambo yake kadhaa na kadhaa hata huyajali, uko tayari leo kumsikiza fulani na alani na faltani anapokwambia usifanye jambo kadhaa, ukamwambia ni kiongozi wetu wa chama chetu, lakini akikwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hata hujali, hujui namna gani yeye alikuwa na hamu na wewe, hujui namna gani yeye alikuwa na sikitiko na wewe, hujui namna gani yeye alikuwa kwa akikosa raha. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiswali nyumbani kwake, ilikuwa ni katika usiku wa Ramadhani. Baada ya swala akainua mikono akasema, E Mola, msamehe Aisha madhambi yake yalotangulia na yatakayokuja, na aliyoyafanya kwa siri na aliyoyafanya kwa dhahiri. Sayyidatuna Aisha yani alisikia wazimu kwa ile dua. Lazima dua kama hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taka nini tena wewe? Kiwa hatofurahi kwa hii dua, ufurahi kwa nini? Akamwambia, ya Aisha, ya Aish. Mtume alikimkatiza lile jina. Saa nyingine katika mimbabil mazh, kuna watu hata wake zao hawajui kufanya nao dhihaka hata siku moja. Pengine akimuita tu mamake hata kumfanyia dhihaka mke wake waona haya. Ya Aish, ya salam. Na wewe pia mke wako ukiwa aitwa Aisha, mfanyie, mwite au Humaira. Pengine kabla huyamuoa ulikuwa umempa nickname karibu 10. Ukisha kumuoa sasa basi imekuwa mamake. La haula. Akamwambia, umefurahi na dua kama hini? Akamwambia, wa kaifa la? Vipi nsifurahi waniombea Mungu anisamehe madhambi yangu yalotangulia na yatakayokuja, niliyoyafanya kwa siri, niliyofanya kwa dhahiri. Sifurahi mimi? Akamwambia, ya Aisha, hii ni dua yangu kila siku huwaombea ummati wangu mimi. Kila siku mimi huwaombea ummati wangu, mwambia ya Rabbi, wasamehe ummati wangu madhambi yalotangulia na madhambi yatakayokuja, madhambi waliyofanya kwa siri na madhambi yatakao kuyafanya kwa dhahiri, kila siku. Angalia, nani utampata awe kazi yake yeye, hamu yake kukuombea wewe? Nimekupa mifano. Wazazi wetu tulikiwapenda, tumekwenda kupata wake na wao wametupata sisi, khalas. Mimi sioni ila yeye, yeye haoni ila mimi, basi mimi na yeye tu, wengine potelea mbali. Lakini yeye la, hasemi mimi nina wake 9 tosha, wataniwaangalie hawa. Bado yeye hamu yake ni ummati wake, bado yeye hamu yake mimi na wewe. Leo mimi na wewe twamlipa nini mtu kama huyu? Mwenyezi Mungu kadhalika Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu akamsifu katika hii aya, hatukuimalizia, harisun alaikum, anapupa sana na nyinyi, anapupa, ataka kujua vipi mwaendelea, vipi mumeimprove vipi katika Uislamu, mumetoka vipi katika ukafiri. Bilmuminina, siku zote kwa ambao kwamba wao ni muminina, raufur rahim au raufur rahim, ni mwenye kite na ni mwenye sikitiko.
Tulisema hapa kuna rahma na rafa. Rahma ni kumsikitikia mtu kwa kumfikishia mazuri. Rafa ni kumsikitikia mtu kwa kumuondoshea mabaya. Mathalan, fulani ilikuwa kuna jambo limfike baya, wewe ukafanya fanya mpaka lisimfikie, tutakwambia wewe rafa'ta bihi, hatutakwambia rahimta lahu au rahimta alayhi. Kiarabu tutakwambia hukumrehemu, umemfanyia rafa, sababu umemwepushia baya. Lakini kama ulimfikishia zuri, tungekwambia umemfanyia rahma. Sasa Mtume alikuwa na yoyote kutaka kutufikishia sisi mazuri na kutaka kutuondoshea sisi mabaya. Sasa mtu alikuwa kwa yeye hamu yake ni kukufikishia wewe mazuri, mtu hamu yake ni kukuondoshea wewe mabaya. Je, astahiki kama huyu na sisi kiwa tusimlipe kwa kumfanyia mazuri, tusimlipe kwa kuyaepuka mabaya? Kwa nini kawa leo sisi ndo wapigiwa mifano Waislamu? Wapenda kuiba kama Waislamu, wapenda kunyang'anya kama Waislamu, wapenda kudhulumu kama Waislamu, wapenda kugombana kama Waislamu, wapenda kufanya kusengenya kama Waislamu. Kwa nini wewe Waislamu ndio kwenye kupigiwa mifano mbaya? Tuna kiongozi mbaya sisi? Kiongozi wetu ni huyu alomsifu Mwenyezi Mungu kwamba yeye bilmuminina raufun, yani yuwaondolea mabaya, rahim yuwafikishia mazuri. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'ani kuhusu mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe ila ni rehma kwa viumbe wote. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yeye mwenyewe kajielezea kwamba ni rahma. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea na yeye amejielezea kwa kuwa na yeye ni rahma, alipoelezea innama ana rahmatun muhda, mimi ni rehma ambayo kwamba nimetolewa tunu, zawadi, gifted, kupewa nyinyi umma. Je, mutanikubali? Zawadi hii ni tumepewa, zawadi kama hii ni tutaipokea vipi? Kadhalika kama iliyokuwa katika baadhi ya riwaya katika Sahihi Muslim, nabiyu tauba wa nabiyu rahma, kwamba mimi ni nabiyu tauba na ni nabiyu rahma, ni mtume wa kuwasababishia nyinyi mupate tauba na ni mtume wa kuwasababishia nyinyi mupate rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye pia Mtume swalla sallam amejielezea kwamba yeye ni rahma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni rahma kwa mabarobaro. Vipi? Na tukizungumza barobaro, hatumkusudii barobaro ni ambaye hajaoa, barobaro ni ambaye hajaolewa, wote waitwa barobaro. Katika lugha ya Kiarabu ukizungumza shab, peke yake yaweza kukusudiwa ni shabun na shaba, haswa ikiwa sikuamrishwa jambo fulani ambalo kwamba lile jambo lahusiana na wanawake tu au na wanaume tu, ni jambo wanawake waweza kulifanya na wanaume waweza kulifanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahma yake Mwenyezi Mungu ameihusisha hata kwa mabarobaro kwamba alikuwa ni ana rahma, ana sikitiko. Tuangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipomuona, alipojua kwamba kijana kuna marhala hufikia sasa ikawa ni marhala ya kuwa na matamaniwa, na akifikwa na haya matamaniwa huwa ataka kufanya mambo ambayo kwamba hayatakiwi kimtazamo wa kidini. Vipi huyu nitampa mfumo ambao kwamba ni wa kisawa sawa? Nitamwambia ogopa kuna ukimwi, Manake zengea jambo kivyovyote, lakini usipatikane na ukimwi. La. Maana leo wanaonasihi watu hukwambia kinga muhimu. La, kuepuka ndio muhimu. Kuepuka ndio muhimu, sio kinga. Kinga hazikingi. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akaona huyu barobaro lazima nimwekelee mfumo, ye mwenyewe ajisikitikie, mfumo kama hunu utaweza kumwepusha na matatizo. Sawa, kama tulivyozungumza, barobaro ni wa kiume au barobaro ni wa kike. Akatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya maashara shabab, ukishakuwa wewe ushakuwa ni shabab, ina maana una matamaniwa. Ukiwa una matamaniwa, man istataa minkumul baata faliyatazawwaj, fanya bidii ikiwa unao hiyo baa, baa sio baa, baa. Kuna baa na baa. Baa ni uwezo wa mahari, ni uwezo wa nafakatu zaujia, ni uwezo wa maskan. Ikiwa mke ataweka zikwazo, lakini ukipata mke mai koko kuni koko, basi hakuna haja ya baa. Mwajua maana mai koko kuni koko? Yaani mwanamke akwambie njoo wewe, mi pesa ninazo, kula hapa utakula, kulala hapa utalala, we njoo wewe tu. Hiyo yaitwa golden. Mtume aliipata kwa Nana Khadija, lakini ilikwisha hapo hapo kwa Khadija. Hakuna tena. Hawa Khadija wa sasa huitwa tu Maina. Ukimpata Khadija kama hoyo usimuate, na ukimuata hupati tena wewe. The opportunity never come twice. Sasa Mtume swalla sallam aambia man istataa minkumul baata. Haya, hii tutaifasiri vipi upande wa wanawake? Wanawake pia tuweza kuifasiri, awezao kuolewa kwa kuondosha vikwazo, faliyatazawaj, ende akajiozeshe. Sasa waume, manake leo ukiuliza mabarobaro mbona huowi, kwambia mahari amepanda. Ukiuliza wanawake kwambia wanaume hawaji, sikuwa hawataki. Hebu toweni ofa, semeni mwaka hunu 2017 ofa, hatutaki chochote, tunataka harusi tu. Masjidil Huda hapa haitoshi. Ustadhi Mbarak siku hiyo utanyosha mikono ya kuozesha watu. Sasa hawa wana tatizo, hawa wana tatizo, hawa washtakia kwamba gharama za ndoa zimekuwa ziko juu, maana hupanda mahari imekuwa hupanda, haswa huku kwetu Kenya hushinda kupanda uchumi. Fadhali sukari hupanda katiti katiti kuliko ya mahari. Hayapandi, huruka haswa. Kwa hiyo kupanda ni shilingi kwa 100, sasa ikawa 120 sasa lakini sasa Mtume swalla sallam awaambia hawa wanaume, nyinyi jitahidini, na waambia wanawake, na nyinyi sahilishani. Kwa hiyo amewasikitikia wanaume kwa upande, mabarobaro akawasikitikia na mabarobaro kwa wanawake kwa upande, kisha akawaambia waman lam yastati fa alayhi bisawm, asoweza ajitahidi kwa ibada, na ibada nzuri ya kujikataza kutopata matamaniwa ni kufunga. Sasa mbona watu hufunga Ramadhani kisha balaa zikawa huzidi tena, wakawa huambizana, mwambia Ramadhani, kwambia Ramadhani ni mtana. La haula, ni kwamba mtana hakufunga. Ukimuona mtu usiku hukwambia sasa vipi bembe langu, mwambie we hufungi mtana. Asi mmefunga. Ungefunga. Mtume asema faman lam yastati fa alayhi bisawm. Sababu kwa nini nikamwambia afunge? Fa innahu lahu, hakika hiyo saumu kwake yeye wijaun, ni kinga ya kumkinga na mabaya ya kuweza kukutana na mwanamke. Sasa wewe umefunga na wataka kukutana na wanawake, kweli umefunga au umekaa na njaa? Jibu nalo mwenyewe. Kwa hiyo utaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awalekeza mabarobaro namna gani wataweza kuepuka kuteleza kuingia katika mtego ambao kwamba shetani Amewategea. Maana shetani asema mara nyingi yeye akimtaka mwanamume basi mtego mkubwa huutumia chambo kile ni mwanamke. Ingawa wenyewe husema shetani mmoja aweza kupoteza wanaume 100 na mwanamke mmoja aweza kupoteza mashetani 100. Yaani shetani pia humcha mwanamke. Hunu ni msemo tu, si kweli. Maana mwanamke hupotezwa na hoyo shetani. Lakini saa ingine na sisi husingizia, maana yake kwa muona kila mtu ni shetani, si shetani. Saa ingine wajua kuna watu ule shetani humpigia saluti ule mtu. Sasa Ramadhani shetani hufungwa, si ndio? Ha? Wale wafanyao makosa nani awapotezao? Ni wale ambao kwamba hupigiwa saluti na shetani. Maana yake kuna watu shetani na ule sina haja naye nimfundisheni mimi usoma kwake. Naam, ni kweli. Kuna watu. Hili la kwanza. Pili, uyue kuna kitu mimi na wewe tunacho na shetani anacho, na ndicho hicho nkibaya zaidi, na sisi hatukitaji. Sisi tumekuwa kisingizio nani? Shetani. Huyu shetani si alikuwa peponi? Ndiyo, sio? Ibilisi alikuwa wa? Ibilisi alikuwa wa? Maana kutolewa maana kukata kumsujudi Adam, ile sijida ilikuwa ipige ndani ya wapi? Pepo. Sasa ni shetani gani alomghuru yule Ibilisi mpaka akatolewa? Hujajiuliza swala hilo? Wewe ukifanya jambo kidogo shetani. Ule Ibilisi alipotolewa peponi alighuriwa na shetani gani? Ndo hicho kitu wewe unacho na mimi ninacho, nayo nini? Nafsi. Sio kila kitu shetani bwana, shetani bwana, shetani bwana, wewe shetani huyu bwana vipi? Shetani Mwenyezi Mungu amkwambia fa imma yanzaghannaka minashaitani fasta'idh. Sasa lakini kuna wengine wapiga audhu billahi na wimbo uko pale pale, si shetani, ni nafsi. Sababu Mwenyezi Mungu hakunena ukipiga audhu billahi nafsi itaitenga, shetani atajitenga, lakini nafsi bado ipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni sikitiko kwa hata watoto wadogo. Watoto wadogo wakiwasikitikia sana, na hapa ndio kwa takamada haswa ya watu kuelezwa namna gani wawe na sikitiko kwa watoto wadogo. Utakwenda kukuta mtu yachapa mtoto mdogo, bwana, pengine tatizo amemkojolea. Mbona sasa mimi Izudini, babangu uko hai, si mtoto mdogo kwake? Ni mtoto mdogo. Mimi ni mkubwa, lakini kwa babangu, Waswahili kuambia mtoto kwa baba hakui, manake hubaki siku zote ni nani? Mtoto. Mimi naweza kwenda kumkojolea babangu, labda niwe na wazimu, lakini sasa naelewa kwamba hakuna tena masala ya kuku. Lakini kile kitoto umekiweka ati we nguo mimi naanza kuzivaa, pumbavu, kwenda kwa mamako. La haula wala quwwata illa billah. Makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikwenda kwenye nyumba akapewa mtoto, yule mtoto akakojoa, mamake akaruka, akamwambia usimrukie, mwate amalize kwanza. Wajua yule mtoto akiwa amekojoa, we hukujui choni, waweza kumletea maradhi ya kibofu kabisa. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, waweza kumletea maradhi ya kibofu. Hakuna kitu kibaya kama mtu yuakojoa ukamkaripia. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam ule mbadu alioingia toka tokako mpaka msikitini akapanda nguo mwenye makini, ha, watu wote we huwa ni hapa ni msikitini. Mtume aliwaambia la da'uhu, mwateni, endelea baba, maliza. Za kumletea maradhi mabaya sana. Mtu akikojoa hufai kumrukia. Wewe mbona kujoa kwa kusimama? Ngoja mate akojoe kwa kusimama, akimaliza zungumza naye kwa makini. Sasa ameshaanza kukojoa kidogo na mingi, mwate amalizie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwate. Alipomaliza akamwambia niletea maji, akanyunyiza. Yule aliyokojoa pale akamwambia maliza. Alipomaliza akamwita akamwambia hapa ni msikitini, Hapa stahiki mambo haya. Ukisikia mikojo, nenda zengea kichaka hapo nyuma ungie, uikojolee, sio tu ile misikitini, ukiipandia nguo ukiikojolea tu. Kwa hiyo mtoto wataka kwanza umfahamu kwamba huyu ni mtoto, ana tasarufu za kitoto. Vipi utaweza kuamiliana naye? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwabusu watoto, kiwakisi. Kuna watu hawajui kuwakisi watoto wao kabisa. Na huyu hapa alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwabusu, tena sikubusu tu, safari moja alimtolea ulimi haswa Sayyidina al-Hasan. Sayyidina al-Hasan akawa uramba ule ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fana alaik, bakhti yake, yani yuatezea ulimi wa Mtume atakavyo. Mashaallah, mashaallah, tusalie ni Mtume amemwatia mjukuu wake ulimi huyo auchezea atakavyo. Huyo mmoja amwambia, nyi mwawabusu watoto wenu? Mimi na watoto 9, ma qabaltu, sijawahi kumbusu hata mmoja. Amwona Mtume yuamkisi huyo mtoto, naye yuaja amkisi, mara yuambusu Sayyidina al-Husaini, Sayyidina al-Husaini naye yuambusu. Ha, nyi mmekaa mijitu mizima kazi kubusubusu watoto tu, mimi nina watoto 9 hata mmoja, tena kwa fakhri. Mtume swalla sallam amwambia, awa amliku in nazaa Allahu rahmata an qalbik, mimi nitamiliki nini ikiwa Mwenyezi Mungu amekutoa rahma, huna sikitiko katika moyo wako. Man la yarham la yurham, sio kuwa na sikitiko, Mungu naye hamsikitikii. Kuna watu hawajui, kuna watu hawathamini mtoto. Mtoto ataka kuoneshwa kuthaminiwa. Tahadhari kumvunja khatiri ya mtoto. Akakuja ba ba ba, mwenda kwa mwanzo, ngoja mimi na kazi zangu. Tahadhari, haji tena hata ukamwita. Wajua mtoto huelewa hafahamu, huelewa hafahamu. Mtoto ukiingia tu ukimuulizia fulani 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 fulani, ukiingia akisikia sauti ajua baba huyo ataniita. Na mtoto akikujia mchafu mchafu, haangaliliki, yuaja dedi dedi, nenda nenda mwanzo kaosha mikono, ndo kesho mwite. Haji haji haji, nakwambia haji, ndo nakwambia ishatoka. Sasa wewe umethamini suti zako, umethamini kandu yako kwa sababu asije akaichafua, lakini ushauvunda moyo wa mtoto wako. Wewe sawirisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaswali, Sayyidina al-Husaini amepanda kwenye shingo. Mtume amesujudu, yani Sayyidina al-Husaini amepanda kwenye shingo. Muda hunu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesujudu, za Sayyidina al-Husaini yuatezea shingo, yuko juu ya shingo, akatwawilisha ile sijida, sijida ndefu mpaka Sayyidina al-Husaini amemaliza hamu yake, akafanya nini? Akashuka. Swawirisha wewe waswali, mtoto wako akupande, ungemvuta namna gani? Mbona mimi ambaye ni mtoto wako siji ukiinama nikakupanda? So mimi naelewa yule ni mtoto. Mate na wapili apande na nyuma, kisha wakufanya kama punda. Haya, nenda wate tu watoto. Swawirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamanini, ni imamu yuwaswalisha watu, lakini potelea mbali watu. Mimi nathamini hisia za huyu mtoto. Ikiwa nyinyi hamtothamini kitendo changu, mimi lazima nithamini kitendo cha huyu mtoto. Akimaliza swala, masahaba wamuulize, ya Rasulullah, leo umerefusa sijida hatta dhananna laka al-ukhra, mpaka tumekudhania jambo jingine. Ona na hapa uzuri wa kusema, sio mwambie mpaka mmedhania umekufa. Simpigie mtu moja kwa moja bana. Bana, mmesikia gari fulani imepata ajali na walikuwa ndani, nikadhania umekufa. Haula, yani wewe huna la kunidhania mimi la kufa tu moja kwa moja. Angalia maswahaba usulubi, angalia utamu wa kuzungumza. Wajua kuna uhodari wa kuzungumza, waweza kuzungumza pointi ile ile kwa ndia isimkasirisha ule mtu, Na mwingine akaja akazungumza ni lile lile, lakini likamuudhi. Hata nakumbuka safari moja Harun Rashid aliota ndoto, akaita wenye kufasiri ndoto. Ndoto wenye kufasiri wakafasiri sawa sawa. Ule mmoja alimwambia, familia yako yote itakufa, wewe ndio utakufa mwisho. Yani wewe uniulia mimi familia yangu kwa upea ni familia yako yote itakufa, utabakia wewe peke yako. Tieni jela. Fadhila za kukufasiria nitie jela. Wewe umeniambia neno zito. Wa pili alipokuya akamwambia, Mwenyezi Mungu atakupa maisha marefu kushinda familia yako. Yaani wewe katika familia yako ndio utakuwa na maisha marefu zaidi. Maana ni yapi? Yale yale, lakini ule kutaia kufa ikabidi atiwe ndani. Sasa mtu akikwambia wewe utakuwa na maisha marefu katika familia yako yote, maana yake wewe si ndio utakuwa mwenye kufa mwisho, si ndio? Ndio wewe ndio actor afae mwisho, si ndio? Sasa lakini ule kumwambia watakufa watu wako wote, wewe ndio utakufa mwisho. Huniulia watu wangu, tieni ndani. Sasa ukosefu wa kuweza kuzungumza, hakuna kitu kizuri kama kuwa hodari. Sasa maswahaba akamwambia, Rasulullah, umerefusha sijida mpaka tumedhania kuwa wewe, tumekudhania jambo jingine. Akamwambia la, lakini ibni hadha, lakini mtoto wangu huyu alikuwa amenipanda hapa, sikupenda mimi ni muudhi mpaka ashuke mwenyewe. Sallu ala Muhammad. Siku ingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko kwenye mimbar yuwahutubu. Angalia namna gani yuwahutubu. Mara waone Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein watukuzie nguo, hawezi hata kwenda nazo. Miguo wamevaa, yeye tena kijana ataweza kuvaa nguo ya mamake, yeye vaa tu. Mmekuwa nao msikitini, wajua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona upande huu wangu, upande wa kulia ndio kuna mlango kwa pale Mtume hutoka akaja. Sasa wale vijana humuona, hakuna ati ae kwa hoko kama kina doktoro toke kule nyumbani, ni hapo hapo mlango naona ukimbishia Mtume hodi hapo hapo. Yeo maustadhi mashekhe upenda kuwa mbali na msikiti, maanake hakuketiki. Saa zote utakuwa kubishiwa, hutolala. Hata nana naye pia hatokubali kwambia bwana, sasa wewe umefungua ofisi ya kadhi hapa. Lakini miskini Mtume, hizo nyumba watu wakisikia Mtume alikuwa na nyumba tisia huona ni nyumba kama hapa Masjidul Huda kumejengwa tena nyumba kuna chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, chumba cha nne, mpaka nyumba tisia tu basi ni chumba. Ukisikia Mtume alikwenda nyumba zake zote tisia, wewe uona akitoka hapa huu mtaa kule South B akaenda South, leo aenda South C, hakuna B wala C wala D, ni hapo hapo. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini amekosa nini? Amekosa nini? Na sisi tumepata nini? Furaha ni yule atakao kuyapata aliyoyapata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasara ni yule atakao kuyakosa aliyoyapata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi lau kamiliki dunia yote, lakini ukiwa hukumpata Mtume hujapata kitu, na ukakosa kila kitu kilioko dunia, lakini ukimpata Mtume umepata kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumempata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaona hali kama ile, hakumwambia hey, fulani haila hao vijana huwaoni nyinyi, hupita hukokota nguo atakwenda nazo hawezi, ataweza kuanguka. Alishuka yeye kwenye mimbari akaenda akawarekebisha. Alishuka yeye kwenye mimbar akaenda kuwarekebisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaswali, akaonekana amemaliza swala haraka haraka. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, si kawaida yako? Akasema, nimesikia kilio cha mtoto mdogo yuwalia, nikafanya haraka hii swala kumsikitikia yule mtoto, na hakika yuwalia kwamba yuwamlilia mamake. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Leo mama mtoto atalia, mama atahako ndani ya swala, huko kwenye simu, lakini yuwapewa umbea wa nguvu. Akikata hii simu na yeye hana credit, Ataupata wapi? Lia. Hakuna, sijawahi kuona mtoto akipasuka kwa kulia. Atalia, mwisho wa kulia atanyamaza. Haifai. Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafupiliza ibada ambayo ibada kama ile yeye asema wajuilat qurratu aini fi sala. Ikiwa wewe furaha yako ni katika kuchati, manake tuseme ni kweli, haya ni matatizo. Nakumbuka juzi mtu akauliza swala akaniambia, ustadh, huwa yani mimi nikiswali watu wakizungumza tu hunishawishi. Nikamuuliza, ukichati watu wakizungumza wakushawishi? Hebu sema kweli. Sema kweli. Asema ustadhi, licha watu kunishawishi, hata kengele ikigongwa mlangoni sisikii. Na hii ni hali ya wingi. Tukichati khalas. Laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in walqalbu fi samami. Waweza kuwa mtu mashikio wazi lakini moyo hausikii. Mtu akaja akakuita fulani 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 mpaka akagusa, sema na mimi we uko wapi wewe? Haula. Ambao masala haya haya ukiambiwa kuna mtu alikimtaja Mwenyezi Mungu akawa hahisi chochote kilioko katika ulimwengu, nyumba huvundika, rasasi hulia, yeye haisi, la nyinyi mmezidi. Lakini kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye social media twakubaliana, haswa kwenye mipira. Basi lile bao ndo nataka kuingia ukamwona mtu, utaona ni yeye atakayekufunga wewe. Tena mtu mzima na mvi bwana, la haula wala quwwata illa billah. Amekosa hali, mbu humuma yeye hana habari, kunguni humuuma hana habari, akia yeye mwili mzima humuma nini? Nafikiri kuna mbu kule. Lakini kwenye swala mbu akipita tu, msikiti huu bwana uswadiki kwa mbu. Theater halala. Jamanini, haya si masala ya kutekeshana, haya masala wallahi yasikitisha, yasikitisha sana hali. Kwenye ibada tumekuwa tuko tofauti, yani hali ya kusikitisha. Kwa nini tufike hali namna hii? Sasa ibada hii ambayo Mtume swalla sallam asema ju'ilat qurratu aini fi salah, akiwa ndani ya swala hataki kushughulishwa, lakini akaweza kuiacha kwa ajili ya nani? Mtoto. Leo angalieni ni watoto wangapi wadhulumiwa majumbani na mama zao na mababa zao. Mtoto anayemjulia hali ni maid, mfanyikazi. Mama hana nafasi ya mtoto, baba hana nafasi ya mtoto. Kisha wakikua usema watoto wa siku hizi hawana imani. Uliwatia wewe imani? Mtoto wako wewe wapigiwa simu, mtoto wako mgonjwa, mwambie nitamtumia dereva mpeleke hospitali. Ukiwa mzee naye atakutumia dereva kupeleka hospitali kama atadinu. Kisha sema mimi babake mgonjwa, badala kuja kunichukua wewe. Alipokuwa yeye mgonjwa ulimpeleka wewe au alipelekwa na dereva? Subiri basi, dereva kwa dereva, alluqma billuqma. Lakini kama wewe mzazi wako, wewe mtoto wako mgonjwa, bosi, nimepigiwa simu mtoto wangu mgonjwa. Wacha la, bosi, huyu ni mtoto wangu. Kazi yako naiheshimu, lakini familia yangu naiheshimu zaidi. Naomba, mimi siwezi kukudanganya wewe, siwezi kutoka kwa machezo. Mimi naenda mpeleka mtoto wangu. Mimi mtoto wangu, it is my responsibility kukea afya yake. Wacha nimpeleke. Wacha mimi nitatuma. Bosi, tafadhali. Kiwa hakuna budi lazima mimi nifanye kazi yako, samahani, mimi naacha kazi, lakini wacha mimi nikasimamia mtoto wako, mpeleke mwenyewe. Siku na wewe ukiwa mgonjwa, na yeye ataata kila kitu akupeleke. Lakini wewe wajua kumpeleka. Kuna watu ukiuliza, vipi wewe watoto wako, tangamano lako, relationship yako na wao, kwambia mashallah, firiji tele skirimu, kama watoto wahitaji kula tu, na majazia kibao. Sasa yeye akisha kujaza firiji skirimu, akajaza na toys, bas khalas, huyu ashajaza mapenzi. La, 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 kijana litakuwa lapenda skirimu, hakupendi wewe. Matatizo mengi, mtu akija akikuelezea matatizo yeye na familia, wewe rudi nyuma, utakuta kumbe miskini alikuwa na taksiri katika malezi, na yote hatukumsoma huyu.
Namna gani alikuwa na sikitiko kwa watoto hawa ni watoto wadogo, hawa ni watoto hata hawajui. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kumwangalia Anas. Anas bin Malik alikuwa na ndugu yake akiitwa Abdullah. Huyu Abdullah alikuwa ni mtoto mdogo na alikuwa na kijindege akichezea kikiitwa Nufera. Alikuwa na kijindege chake akichezea akakipa jina Nufer. Nughair au Nufer? Nughair au Nufer? Msaidiani. Nughaira. Haya. Ndo raha kuwa mbele ya vigogo. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona yule mtoto ana huzni, akamuuliza, ya Aba Umair, ma faala Nughair? Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ile mudaaba, ile kufanya dhihaka na mtoto. Ni mtoto mdogo amuita ya Aba Umair, ma faala Nughair, kiko wapi kijuni chako, kuko wapi ndege wako? Amwambia Rasulullah, kimekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampapasa kitwa, manake yualia yule mtoto, akampapasa kitwa mpaka akatulia. Sasa amekufa si basi? Au amekufa, takununulia mwingine. La, hayawi hayo. Mwanzo mpumbaze kwa lile analoliona yeye ni kitu amekikosa, then ndo muangalie replacement itakuwa ni ipi. Alimumweka kifuani akampapasa nyele mpaka ule mtoto akatulia. Lakini wewe mtoto wako huwezi kumjulia hali ya kile kitu pengine hujui kamwe kama mtoto wako ana njiwa, mtoto wako ana kuku, mtoto wako ana kondoo, mtoto wako ana mbuzi, huwezi hata kujua. Mtume huyu si mtoto wake, ni mtoto wa ndugu yake Anas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sikitiko lake kwa hayawani. Naona wakati nao mamaliza, hautusikitikii na sisi. Hayawani pia likiwasikitikia. Angalia, atuambia dakhalatil mraatu annara fi hiratin, mwanamke ilikuwa sababu ya kuingia motoni ni kwa ajili ya paka. Amsakatha, huyu paka mwanamke alimfunga fungilia kwenye chumba mpaka akafa kwa ajili ya kukosa chakula na maji. La hiya tarakat, la hiya at'amatha wala hiya tarakatha, hakumlisha wala hakumwacha. Sasa sikitiko liko wapi? Kukuambia kwamba la, ikiwa huwezi kumlisha hayawani basi fanya nini? Muache akatafute mwenyewe, sio jiwekee mbe utakete hapo ndani mpaka ufe. Muweke lakini mlishe. Huwezi kumlisha basi fanya nini? Muache. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba, kitahamaka ngamia kupita watu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akainamisha shingo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akamwekea shikio, kisha ngamia huyo akainua kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, huyu ngamia huyu wa nani? Akaambiwa mama fulani, kamuiteni. Akaenda akaitwa, akamwambia huyu ngamia ni wako? Akamwambia naam. Akasema huyu ngamia amekuja kunishtakia kwamba wewe wamfanyisha kazi ngumu, chakula kidogo. Kazi ngumu, chakula kidogo. Akamwambia ya Rasulullah, kuanzia leo simfanyishi tena kazi, kula tu. Ni kweli hayo ya Rasulullah? Angalia sikitiko, kwa sababu yule hayawani aliona mimi nikaenda kipeleka kilio hapa kitasikilizwa, kwa sababu huyu hata sisi anatusikitikia. Leo waambie wao wanaojipanga ati kuna arafa bil hayawanat, wanahitaji kizungu wenye kusikitikia wanyama, animal sijui nini. Hakuna alosomea mambo ya wanyama, hakuna haya. Wao wanachama husikitikia hayawani, lakini hao binadamu wawauavo afadhali angekuwa huwatinda hao hayawani. Makosa. Wa hayawani tuwasikitikie, Mwenye Mtume swalla sallam atuambia hata huyu mtindao. Safari moja alimuona Mtume swalla sallam, alimuona mtu yachinja mbuzi na mwingine mbuzi wawili, akamtinda mmoja mbele ya mwenzake, akamwambia la, la, usifanye namna hii, usifanye namna hii, mfite huyu asimuone mwenzake namna anavyouawa. Angalia sasa atakufa, hata ukamweka kwenye sitting room, mwishowe utamfanya nini? Lakini la, usimfanye akamwona mwenzake anavyochinjwa na yeye ukaja kumchinja vile vile, haitakiwi. Ndio akatwambia inna Allaha kataba alhasanati fi kulli shay fa idha dhabihtum fa ahsinu dhibha waliyuhidda ahadakum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Tia makali legeli, tia kisu makali, seme kidogo kidogo, tia makali, ukipeleka ukirudisha ngoma ishamaliza kazi. Sio wewe kama ukatao mbao kwa msumeno, haitakiwi. Waliyurih dhabihatahu, umemaliza kuchinja, mpe nafasi na yeye ajiachie ule uchungu ausikie. Pili, kuna na faida ule hayawani anayotindwa. Unajua kuna watu wengine hawajui siri ya kutinda kule kuchinja hayawani. Tena Mtume akasema tuchinje hii na hili basi, usichinje hayawani mpaka ukamaliza kichwa. Kichwa ukaweka kando. Ngoja ukitaka kuweka kichwa kando baada ya kuhakikisha ameshakufa. Unajua kuna faida gani? Kuna mishipa huku kichwani na mwilini, huwa kuna bado communication yaendelea. Ukikata hii kidogo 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 mpaka ile roho iachane na mwili, ile nyama yachelewa kuvunda, kuharibika, sababu ile communication ilienda kwa system ambayo kwamba yatakiwa. Lakini ukikata moja kwa moja au tukwe panga kichwa kando, na ukiwa wataka kuyaamini haya, tukua mbuzi, wape watu wawili watinde, huyu akate kichwa chote, huyu akate kama alivyosema Mtume, kisha wawate, angalia atakayekunuka haraka ni upi. Huyu ambaye kwamba atakatwa kichwa chote atanuka haraka kabla yule. Mtume haamrishi jambo tu hivi hivi, kuna siri kubwa. Kisha kule kuambiwa umwache atatae, ili ile nyama, ile damu ambayo kwamba haitakiwi ibaki ipate kufanya nini? Kufanya nini? Kutoka. Atakatoe kila akijipushi yeye kuna damu yafanya. Sasa ukimfunga haipati kutoka, maana yake hawezi la, ndio kaambiwa wali yurih, mwachie, mwache rebe, nyama huzidi kuwa laini. Maana yake nini? Hili bwana si laini, mpevu. Lakini mpevu kwa umeliatia, kama hukuliatia lingekuwa pevu, lingekuwa pepevu. Yaani wewe si umemwachia na nyama ngumu. Lao ungekuwa hukumwachia haingekuwa ngumu hasa, ingekuwa mpira mpira. Kwa hiyo hata wanyama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia sikitiko. Tukimalizia sikitiko lake kwa makafiri, kwa ambao hata si Waislamu. Nikupe kisa kimoja tu, tusitaje zingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Taif. Baada ya kuwa Maka amejaribu kila namna, jamaa hawataki. Akaona ngoja nende jirani pangine, wale kwamba mimi si jamaa yao, watanisikitikia wanikubali. Kwenda Taifu, baba miskini akapigwa kwa mawe. Subhanallah. Leo angalia sisi tuja hapa tukapokewa tukapewa na magodoro. Mtume alikwenda akapigwa kwa mawe. Kwa nini leo tuchelewa sisi kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Mtume atoke ende Taif, badala apokelewe kwa Tala al-Badru hupokelewa kwa mawe. Je, mtume ni wa kupokelewa kwa mawe? Leo sisi twapokewa tukatiwa na mahoteli, tukaulizwa mtakula nini, tena ukaambiwa wewe haswa wewe wapenda penda cha, na bado twaona ubakhili, twaona uzito kusafiri, twaona. Mtume yuenda Taif kuambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, wampiga mawe. Hawa walompiga mawe Hawa walompiga mawe malaika wa majabali aje. Mwambia Jibril, anamwambia hawa malaika wa majabali, Mwenyezi Mungu akwambia wape idhni, khalas. Taif iko katikati, huku jabali huku jabali, khalas, chap chap, maliza, saga saga. Angalia opportunity hiyo ya kulipa kisasi. Leo viongozi wa ulimwenguni aliokuwa akipigania pigania hapati, amenyanyaswa, ametiwa ndani, atoke apate uongozi. Sikiza zile mbati zitakaoruka. Lakini angalia kiongozi wetu, hawa wamempiga mawe, si masala nenda kaunde jeshi. Malaika hawa malaika, wewe toa authority tu, sema haya. Lakini asema la la la. Kwa nini la? Wataka kupigana kwa rasasi sasa? La, mimi natarajia kwenye maungo yao watatoka watoto wawe watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, angalia husnu dhanni. Leo wewe mtu akikukosea utasema yule, na kila atakaye kumzaa watakuwa wakorofi. Subhanallah. Mtume wetu Muhammad hawa wampiga, asema mimi natarajia watoto wao watakuja kuinusuru hii dini. Mimi natarajia watoto wao watakuwa wema. Haya basi waapize, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ikiwa kuna dua mimi niinue, e Mola waongoze, sababu hawajui. Wangekuwa wajua hawangefanya hivi. Kweli kuna kiongozi, kuna kiumbe yoyote aweza kuweza hata kuambiwa huyu kidogo yuwafanana na huyu, ikiwa sikitiko kwa wanayempinga. Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake. Ikiwa yeye alikuja kwa sikitiko letu sisi, na sisi tujisikitikie sisi wenyewe. Wa illa man la yarham, usipojisikitikia na mtu hatakusikitikia. Jisikitikie wewe nafsi yako, usiiweke katika mahala pa kutuhumika. Jisikitikie usisengenye, jisikitikie usitete, jisikitikie usinyang'anye, jisikitikie usidhulumu, jisikitikie usiate swala, jisikitikie usiate kutoa zaka, jisikitikie usiate kufunga Ramadhani, jisikitikie uunge zao lako, jisikitikie upatane na wale uliogombana nao, jisikitikie kwa kusamehe, hasa naye Mwenyezi Mungu akusamehe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.